Unaona nimefanikiwa.
Fanikiwa kugani?
Weka hii upike tutakula.
Mimi nisike kabesi?
KAWIRA, sasa hii ni tena unaanza kuongea namna gani?
Ndio kuuria.
Si
Wewe ni mwanamume mgani anatokanga asubuhi anarudi jioni kukiwa na ngisa na kabisi?
KAWIRA, si nimepita hata huko kwa nani saa hii kwa nani hata alikuwa ameniambia tukule hii cabbage alafu nimeomba kwake.
Ndikuuria atiri, baby face. Vile unaniangalia hivi, ni weight gani unataka niruhusi baba yangu?
Sasa KAWIRA,
Ni weight gani unataka niruhusi wewe?
na vile umenona unasema ni weight gani unaruhusi.
Sasa kwani sisi tumekuwa sungura?
KAWIRA, sikia vile unaongea vibaya sasa.
Tutakuwa tunakula mamboga mpaka siku gani?
Sikia vile unaongea vibaya.
Iko wapi ugali? Hapana kabisa tukarejaniria nami.
Unga nimepita kwa Michael, Michael ameniambia amefunga, nimepata amefunga kwa Michael.
Ah.
Sasa ni unga si tukule tu cabbage na tulale.
Unaona hata sauti hauna, no ambiriria gutantaura ta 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 huku Maiko Maiko ontere kabenji kaere nini?
Leka mang'ana ako. Okhola butamanu.
Hii maisha imenisinda nkwire. Na sitaki ukae na kabenji yako wewe mwenyewe, mimi sitaki.
Sasa
In fact tafuta bibi mwingine.
enga KAWIRA, enga.
Mimi maisha ya kabenji imenisinda.
KAWIRA umolomanga butamanu KAWIRA.
Ntekwenda angaswe maisha zange.
Enga. Enga, enga, KAWIRA.
Ita ukaenge nau.
Sasa
Kabenji, kabenji, kabenji. Nani atakula kabenji? Ah, basi.
Ela, ala, yani good timing.
Good timing. Eh, habari. Eh, hata ni wewe nilikuwa nakuja kwako.
Kwani ulikuwa unakuja kwangu?
Eh, nikwambie huku kimeumana na mimi sitaki.
Ni nini inaendelea? Nini imeuma ingine?
Si kwa nyumba yangu.
Yo, make me to understand.
Let me make you understand. Mimi bwana yangu ameniweka njaa sana.
Ndio.
Na mimi maisha ya kabenji, as you can see, mimi sio mtu wa kabenji any longer. In short, ninataka unipatie ngarama.
Oh. Kwa hivyo unaona ni kama utakufa. Cabbage ukikula huwezi kufa.
Ngakwira aja ojo. Mimi sitaki, sitawezana na kabenji kila siku.
So, aha.
Mimi sio sungura. Mpa ngarama.
Gharama ya nini?
Unipatie fare niweze kwenda Malindi.
Yako Malindi unaenda kufanya biashara gani?
Naenda kuona nabii.
Na bei gani?
Nikifika Malindi nitaamua either ninaona Mackenzie ama ninaonana na Ezekieli.
Lakini are you listening to yourself?
Yes.
Kwana hata hujasikia ile habari inaendelea.
I have made up my mind.
Mimi nauliza wewe. Si dada, mimi naona unakuja kanisani kila siku.
Si ndio?
Na Mathayo 7:15 inasema nini? Ya kwamba siku za mwisho watakuja manabii ya uongo. Lakini namwambia sisi mtawajua na matunda yao.
Hiyo ndio inasema hivyo ama hiyo ndio inasemanga ringa ringo karuguriro?
Ni Biblia. Ngoja kidogo. Na sasa bila unasema unaenda Malindi, unatoroka hapa kwako juu utakufa. Afadhali hapo unakula cabbage. Kule ukienda, wacha cabbage, hata maji haupati. Na asitose nguvu ikienda kuisha. Waone sasa hii umekosa nguvu, unatandikwa nyundo, unaenda haraka. I'm telling you.
Unakutana na Yesu.
Unakutana na yeye haraka. Hivyo ni
Mpanga rama gwe bwana, nitajiamulia.
sikia, mimi nakwambia sikia. Wale wamekufa huko ni wengi.
Ni wengi.
Si ndio? Halaiki ya watu ambao wamekufa.
Tiga.
Na ile kitu na mimi namwambia wewe, kuna jisomea Biblia. Read the Bible. Unajua shida yenu ni kwamba msomi Biblia.
Hey.
Yes.
Lakini si nabii atatusomea.
Na
Kwa nini nijisumbue na usomi wa Bible na nabii yako?
aha, hapo ndio shida natokea. Kwanza hata nilikuwa nakuja nikimwona Makokha. Iko wapi Makokha? Nilipatiwa sikia, nimeamusu haraka namna hii.
Nimemwacha hapo na makabenji zake.
Nikaambiwa nikuje hapa kwenyu, nimetumwa. Sababu kuna watumishi wake ambao wako njaa.
Haleluya.
Yes. Makokha. Makokha.
yebaya.
Baby face.
Yeah.
Yeah, malaika alikuja.
Kuja. Kuja Makokha.
Ondiek.
Yes.
Wakonanga baba umeniita.
Ni vile niliona ulitoroka kanisa.
Kama tako ndugu yangu. Ndio.
Lakini ni na hii mambo ya kamatako huko nao
Ndio. Baba. Ni salamu tu.
Kamataka, kamataka.
siku hizi.
Iwe sipotulani iwe mumba na iwe kandombola kamata.
Na kwendekera.
Sasa sikia.
Tinga leka moromeni musakulu.
Sikia Makokha. Makokha ni mzuri huyu ndani ya kanisa.
Baba.
Hii mambo ya kusomewa Biblia, mjue mambo ya kujisomea nyinyi wenyewe.
Ifi.
Muwe kama Christians. Unasikia wale walikuwa naitwa watu ya Berea.
The Christians of Berea walikuwa nahubiriwa na Paulo na Sila,
Oh.
Bale
lakini
Oh.
Bethlehem.
yes, walikuwa narudi kwa Biblia wanaangalia kama ile mambo wanahubiriwa na Paulo na Sila kama ni ya kweli.
Exactly.
Ni kweli. Ni mimi nilikuwa nimeletea hiyo cabbage mama pipi
Exactly.
So here I've come.
yangu.
Njaa imeisha, nimekuja, twende ndani ya nyumba.
Asante baba. Si twende kwa nyumba basi.
Ah, hallelujah.
Asante baba.
Yote nawezekana kwa imani.
Asante. Imani.